Mabasi yake yanakuja huku, lakini wakati mwingine kwenye hizi biashara mnaweza mkawa na mtu mmoja anadominate njia, anatawala njia, sio kwa sababu anawapenda sana hiyo barabara, kwa sababu kuna vitimbi wakati mwingine vinafanyika, mtu anakimbia. Sasa ni vizuri uende ukae kikao, kwa sababu kulikuwa na magari yalikuwa yanakuja kabla, lakini baada ya hapo yakatoweka. Sasa akishabaki mtu mmoja anajipangia muda wa kuja. Anaweza akaamua hata akaja hapa saa 5 usiku. Anaweza akajipangia nauli, maana yake hana mtu wa kushindana naye. Sasa ni vizuri mkuu wa wilaya upate jambo, ujielimishe. Jambo liko hapa. Jambo liko hapa. Mjielimishe kama viongozi, na wewe mwenyewe uone mabasi, makampuni ya usafirishaji, na uongee na watu wa traffic na LATRA kama barabara hii tunaweza tukaongeza wasafirishaji wengine, kwa sababu kwa jinsi inavyoendelea kutengenezwa haina changamoto nyingi kama barabara zingine. Narudia, unaweza kukuta mtu yuko peke yake barabarani, lakini kumbe amewafanyia wenzake uhuni ili abaki. Sasa sijui kama ni kweli au uongo. Nadhani sio napata ujumbe. Uende ukae, ita wasafirishaji waambie, jamani, kuna ile njia, mbona yuko mmoja, ili magari yaje huko, hao wananchi wachague wenyewe. Kwa sababu usafiri unaweza kusababisha watumishi pia wasikae huko. Ukatafuta mchawi wewe, mbona watu wakae, kumbe hamna usafiri. Sasa mtu akishapiga ruti zake na asema safari ya kuja Ugalawa, gari inaondoka saa 1 jioni njoo. Anaingia hapa saa 5 kwa raha zake. Sasa nadhani uangalie utaratibu. Wakishashindana, nadhani wewe ushindani unaweza ukaleta biashara nzuri ya barabara hii. Umeona vizuri? Kidegembwe, Kibena, Kidegembwe, Lupembe mpaka wapi? Madege. Ile barabara inajengwa upande wa Njombe na Morogoro wanajenga barabara yao. Naomba niwaambie, tunzeni maeneo yenu ya barabarani. Tunzeni maeneo yenu ya barabarani. Siku lami ikipita hapo, kila kipande cha barabara kilichoko barabarani, kipande cha ardhi itakuwa ni pesa nyingi sana. Tunzeni mazao yenu. Uchumi unakuja kubadilika kabisa, kwa sababu watu watatoa mbao hapa watapeleka Dar es Salaam kwa kupita Morogoro. Watatoa mazao hapa yataenda Morogoro. Mpunga wa Morogoro utakuja Njombe. Sukari ya Kilombero itakuja Njombe. Mama Samia anajenga barabara ya kutoka Njombe Makete kwenda Mbeya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo saa hizi tena baada ya miaka 5 mtu anayetaka kwenda Mbeya sio lazima atoke Ukalawa aende Kidegembwe, aende Kibena, aende Mtwango, aende Makambako, aende Mbeya. Atakuwa anatoka hapa anafika Kibena, anaingia Njombe mjini, anaingia Ikonda, Makete huyo Mbeya. Hiyo ndio Tanzania inayojengwa na Rais Samia. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tafute eneo la kujenga uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege wa Njombe ni mdogo. Sasa tunaongea na watu watano watukubaliane, ikiwezekana tubadilishane eneo ili tano watu watuachie eneo lao tuweze kujenga uwanja kubwa wa ndege sasa. Hayo ni mambo ya msingi ya ninyi kama wananchi kuyafahamu. Kwenye mambo ya afya, kwenye mambo ya elimu nimezungumza hapa. Zamani mwezi kama huu ndio sasa wanafunzi wa form 1 chaguo la pili walikuwa waenda shule. Leo watoto wote wanachaguliwa pamoja.
Mwezi kama huu wazazi walikuwa wanauza plastiki za maharage wachangie madarasa, walikuwa wanauza plastiki za mahindi wachangie ujenzi wa madarasa ili watoto wasome. Leo madarasa yanajengwa bila mzazi kuchangiwa. Kazi yako ni moja, mtoto wako asome.